Mambo vipi?
Fresh kama kawaida kabisa.
Fresh kabisa. Unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Naitwa Ali, mshabiki wa Yanga.
Mshabiki wa Yanga, wewe mwananchi?
Mimi mwananchi.
Sasa kuna taarifa ambazo zimetoka. Ibenge amesema kwamba amewaambia mabosi wake yeye atafanya kila namna ili iweze kuipiga Yanga na kuweza kuvuka kwenye hatua inayofuata. Kama hatoweza aweze kufungashiwa virago kwenye klabu yake ya Al Hilal. Nyewe wana Yanga mna lipi la kuzungumza?
Kwa sisi ni kwamba hapa kwa sisi wananchi yeye hatuwezi. Yeye hatuwezi kabisa. Kija hapa anakufa na tukienda kwake anakufa.
Wacha we. Kitu gani ambacho kinakunasibu kuweza kusema kwamba wao watakufa tu?
Kwa sababu ukiangalia kuanzia kwenye idara ya ulinzi mpaka mbele kule ushambuliaji kote nipo vizuri. Kwa hiyo mimi haniwezi hata kidogo. Ukiangalia nina Mayele, na Juma, na Mwamnyeto, na watu kibao, yani kikosi changu ni kipana. Kwa hiyo mimi najishaua, lazima tuchukue, yani lazima tumfunge. Kwake na hapa tunamfunga.
Lakini unavyosema hivyo kwamba una Mayele, una Tuisila Kisinda, wote hawa anawajua, ameshapita kwenye mikono yake. Uone kwamba inaweza kuwa athiri nyewe kwenye mchezo huu?
Anawajua lakini yani na yeye wanamjua vizuri, mbinu zake zote wanazijua. Kwa hiyo yani hapa tukija mbinu zake wanazijua. Kwa hiyo wao mchezaji kama mchezaji mmoja mmoja ambaye ametoka nao AS Vita kule, wengi sana wanajua mbinu zake. Kwa hiyo na Nabi naye amefuatilia sana, amemfuatilia sana ule. Ameona mikanda yake ya video nini. Kwa hiyo ndio hivyo yani lazima tumfunge, yani lazima.
Wewe unaona kwamba nyinyi kuna mapungufu sehemu gani kwenye kikosi chenu?
Kwa mimi hapa ninavyoona eneo la beki pale. Na yani kiungo sio sana, ila beki huku nyuma wajiangalie sana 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 ule Mwamnyeto ule ajiangalie sana. Namba pale atakosa. Maana na Yannick Bangala, na nani pale Jobu mpiga kazi pale bana hatoki kabisa, ila katika eneo hilo hapo wanatakiwa wawe vizuri sana.
Sasa unamshauri nini kocha Nabi kuelekea kwenye mchezo huu? Pale tunaona walinzi wako wengi pale, mabeki wakati yupo Mwamnyeto, yuko Jobu, ushaona yuko Bangala, lakini yupo yule bwana mdogo Baka yule. Sasa unamshauri nini Nabi kuelekea kwenye mchezo huu?
Kwa mimi namshauri aanze na Yannick pale kati, aanze na Yannick na Jobu kwa sababu wana uzoefu fulani hivi wa kimataifa. Namshauri hivyo yani.
Lakini kumbuka Mwamnyeto ndo kapteni
Amevuliwa. Ameshavuliwa kapteni sasa hivi.
sasa hivi Feitoto.
Fei Toto, toto ya Zenji, toto ya Pemba. Ndo.
Tumeona katika mashindano ya kimataifa nyie takriban miaka 24 hamjawahi kuingia kwenye hatua ya makundi. Kwanza hamu yenu iko vipi na morali hususan kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa?
Morali yetu ni kufika hatua ya mabingwa, maana tunataka tuvuke hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunavuka hatua moja tunaenda nyingine. Kwa hiyo tukishafika hatua ya makundi tutashukuru sana, yani tutakuwa tushavuka level.
Lakini kwa mchezaji gani ambaye huenda unadhani kwamba atakuwa na siku nzuri zaidi kwenye mchezo huu?
Siwezi kujua kwa sababu kikosi bado sijakijua. Lakini kama Mayele atacheza ni lazima atupie goli moja mbili, atatupia tu.
Mayele. Lazima mteteme.
Lazima tuteteme.
Sasa neno lako la mwisho ambao kwa wadau wanakutazama saa hizi.
Neno langu la mwisho ni kwamba tujae uwanjani pale kwa wingi, tujitokeze kwa wingi pale tukaangalie timu yetu ambayo tutacheza tarehe 7. Tarehe 7. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi tukaishangilie timu yetu. Langu ndo hilo.
Tumeona sasa hivi ni mshabiki au tuseme ni mwanachama Haji Sunday Manara ameweza kuzungumza jana kwamba iwe jua iwe mvua lazima mtoboe kwenye hatua hii. Nyie kama mashabiki wenzake mmelipokeaje hili?
Tumepokea vizuri tu. Tumelipokea vizuri kwa sababu sisi wenyewe tunatamani kufika hatua hiyo. Yani ndo hilo ndo kubwa, tufike hatua makundi, tukitoka hapo level nyingine tutaenda.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata vifaa mbalimbali vya nyumbani, jikoni, sahani, vikombe, Kuna hiyo hapo microwave, kuna water dispenser, vingi sana vinapatikana hapa kama unavyoona kwenye muonekano wangu wa nyuma hapo. So ukifika hapa basi unaweza kujichagulia vile ambavyo unataka. Muonekano wa nyumba yako, ofisi yako hauwezi kukamilika bila kuwa na furniture. Kama unavyoona ukifika hapa utapata furniture nzuri na zenye viwango vya hali ya juu. Meza za kulia nyumbani, utapata table za ofisini, lakini pia hata za nyumbani. Fika hapa leo uweze kujipatia kwa bei nafuu kabisa. Habari njema kwanza, ukifika hapa utapata punguzo la bei. Tunajali mteja wetu na mtu yoyote unaweza kuafford. Bidhaa zote hizi zinapatikana kwa jumla na rejareja dukani kwetu. Tunapatikana Chanika Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutufuata kwenye Instagram kama tok_general supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.